Sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kuja kwenye jimbo letu la Segerea pamoja na viongozi na wataalamu wote. Tunashukuru kwa kuja. Pia tunaomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa sababu kulikuwa kuna wafanyakazi wale ambao walikuwa wanashughulika na mambo ya uchunaji. Na sasa hivi ninavyojua, nafikiri na Mheshimiwa Mstahiki anajua kwamba kuna wale wafanyakazi wameambiwa waombe kazi upya. Wale ambao wako mle, si ndio? Waombe kazi upya, si ndio nini? Kwa hiyo sasa tulikuwa
Walishawachukua.
Kuna wengine ambao wameniletea malalamiko yao kwamba wenyewe katika kuomba kazi upya hawajapata. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hilo. Lakini jambo lingine Mheshimiwa, hii machinjio kwa hapa Vingunguti ndio ambayo inaendesha maisha ya watu wengi ambao wanaishi hapa Vingunguti.
Kabisa.
Kwa hiyo tunashukuru hilo kwanza kwa kuboresha, tunakushukuru wewe, tunamshukuru Mstahiki Meya kwa usimamizi wake hapa, yani viongozi wote ambao wamesimamia. Sasa sisi kama ulivyosema kwamba tarehe 8 ianze, ikianza hiyo tarehe 8 ina maana hata wananchi wetu wa hapa kwenye hii kata ya Vingunguti, kwa sababu ya biashara ya nyama, wengine wanauza supu, ndio watu wanakuwa wanaendelea, kwa sababu tunasema kwamba hatutaki tu serikali iendelee, ina maana hata na mwananchi mmoja aweze kufanya nini, mmoja mmoja aweze kuendelea. Kwa hiyo tunakushukuru na tunaomba hiyo tarehe 8 ambayo umeisema kweli wazingatie, tarehe 10 ambayo umeisema wataalamu wazingatie hiyo hii machinjio ifunguliwe, kwa sababu imeshakuwa ni muda mrefu sana watu wanalalamika itafunguliwa lini, itafunguliwa lini. Kwa hiyo tunashukuru sana, lakini tunaomba wazingatiwe watu ambao walikuwa wanafanya kazi hapa ili waweze kuendelea na kazi zao kwa ajili ya familia zao. Asante.
Ya kumshukuru mkuu wa wilaya kwa ziara ambayo alioifanya hapa pamoja na mbunge wa jimbo letu hili la Segerea dadangu Bona, na niwahakikishie tu viongozi wangu hao wakubwa wawili kwamba maelekezo yote ambayo mkuu wa wilaya ameyatoa kuanzia leo tutakwenda kuyasimamia, na hivi ninavyozungumza ni kwamba mkandarasi wetu ataenda kusaini mkataba kwenye kipande chake ambacho kilichobaki, na tumekubaliana na mkandarasi kwamba kesho asubuhi vifaa vitaingia kazini hapa kwa ajili ya kumalizia ili zege. Lakini vile vile Mheshimiwa mbunge alitoa maelekezo ya kuhakikisha wale vijana ambao walibaki na wao waingie kwenye hii machinjio mpya. Niseme tu ombi lako hilo mimi nitalisimamia kuhakikisha wale vijana ambao waliobaki wote wataingia. Lakini la mwisho ambalo alizungumza mkuu wa wilaya na mimi nalisadiki kwamba swala la wakandarasi ambao wanaoshinda kwenye mfumo na ambao hawana uwezo. Hata hapa tuliweza kufanya maamuzi magumu. Mkandarasi ambaye tulimpa ili eneo akawa uwezo hana, tukavunja mkataba naye na tukaweza kumpata huyu mkandarasi ambaye ndugu yangu niko na hadi hivi sasa ameweza kutufikisha hapa pasipo kupewa fedha yoyote. Kwa hiyo ni muahidi tu mkuu wa wilaya kwa maelekezo ambayo aliopewa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwamba miradi hii wapewe wakandarasi ambao wenye uwezo, sisi tutaweza kuisimamia. Kwa hiyo nashukuru sana, lakini kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa mwenendo wake wa kuendelea kutoa fedha kwa ajili ya miradi mbalimbali katika jiji letu. Shukrani sana.